Karibu ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kilengule Health Online TV. Na kwa leo hii kuna vitu baadhi ambavyo tunataka tuweze kuzungumzia juu ya masuala ya afya, na moja ya kitu ambacho kitakuwa kikuu tutakachokizungumzia leo ni kuhusiana na ugonjwa wa pumu. Kwa Kiingereza wanaita ugonjwa wa asthma. Kwa hiyo ugonjwa wa pumu ni ugonjwa ambao huwa unaathiri sehemu ya hewa kwenda kwenye mapafu ya binadamu zinazojulikana kitaalamu kama bronchioles. Kwa hiyo nasema kwamba mtu mwenye pumu huwa na mcharuko mwili sugu. Tukisema kwamba mcharuko mwili sugu, nafikiri kwamba watu wengine wanaanza kuanza kujiuliza mcharuko mwili sugu ni nini? Mcharuko mwili sugu tunasema kwa Kiingereza inaitwa chronic inflammation, ambao huu mcharuko mwili sugu huwa unatokea kwenye mirija ya kupitisha hewa ambayo ndio tunaita hizo bronchial tubes kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa hali hiyo huwa inasababisha kuvimba kwa kuta za mirija ambayo inapitisha hewa hiyo, ambayo mwisho wa siku ifanya inajaa na kuwa mizito. Inajaa, inasababisha ute unajaa na kuwa mzito, ambao tunasema kwamba hali hiyo kwa Kiingereza tunasema ute huo tunauita mucus kwa lugha ya kitaalamu. Na ile inapokuwa imejaa na kuweza kuziba kwenye ile mishipa, ina maana sasa kwenye ile mirija, ina maana inapelekea kwamba inapunguza kasi ya hewa kuweza kupita kwenye njia hiyo. Kwa hiyo hali hiyo huwa inaitwa, hali hiyo inaweza kumfanya mwathirika wa tatizo hilo kushindwa kupumua na kushindwa kuvuta hewa yeye mwenyewe kutoka nje kwenda ndani ya mapafu, na huwa inampelekea anapumua.